To my channel. And also press this bell icon.
Bwana mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo kutokea hapa Benjamin William Mkapa. Mbele yako nipo na Kikuji Simba kutokea Lushoto mpaka Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Bwana heri, mambo yanaendaje?
Bila kuchoka. Kama unavyoona buti hilo, buti la ruti ndefu hili.
Naona buti limesimama.
Buti limesoma kilomita nyingi hilo.
Simba Day.
Bila kuchoka yani. Hii ndo sikukuu yetu, si unajua tena.
Naona mapema kabisa mashabiki mmejitokeza kwa wingi sana. Hamasa lakini pia mwitikio wa wanasimba, hii inakupa picha gani?
Inanipa picha mwendelezo kwamba Simba tumekuwa tukiweka historia ambazo yani tunazivunja wenyewe. Umeona hata sold out imesoma siku mbili kabla. Sasa hao unaoona sasa hivi hapa kwa nini wamewahi? Ni kwamba sisi Simba kwenye swala la kuja uwanjani yani sio shida zetu yani. Yaani viongozi wao wanasubiriwaga tu waweke utaratibu wao. Ndio maana unaona watu wengi tayari washafika hapa, na sio kufika tu uwanjani. Watu tumetimiza vitu vingi. Unajua shabiki, mimi ninavyojua, shabiki wa timu yoyote duniani, ili timu yako iwe kubwa, una vitu ambavyo unatakiwa vitekeleze. Cha kwanza, wewe unanunua vifaa vya timu original ikiwemo jezi. Cha pili, wewe unakata tiketi na kuingia viwanjani. Sasa mimi hapa tayari nimeondoka na jezi zangu tatu. Kama ulivyoniona kwenye hamasa juzi kwenye bonanza kule nani wapi pale Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga.
Mwembe Makundi pale. Nilikuwa na jezi nyekundu. Alafu kwenye marathon pale nilikuwa na uzi mweupe. Kama uliona kwenye peji nyingi imepostiwa nini, nimeshika maji yale na nini. Leo hii nimeingia na jana nimeenda kwenye press ile na uzi wa blue. Ikabidi sana nirudie huu hapa, lakini bado naona bado haitoshi kwa wanasimba, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunapenda timu yetu kwa vipindi vyote, na katika kitu ambacho mimi pia najivunia, nashukuru Mungu, nimekuja hapa tarehe 1 Dar es Salaam, nimeshiriki matukio karibia yote ambayo mimi naamini ndo sadaka pendwa kwa timu yangu.
Matukio haya
Tukio la kwanza nimeenda kuchangia damu. Tukio la pili ni nimenunua jezi. Tukio la tatu nimekata tiketi. Tukio la nne nimeenda Mabibo juzi kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji. Na tukio la tano nimehakikisha wanasimba wenzangu ambao wako mbali walichelewa, nimewakatia tiketi, nimebaki nazo na jezi nimewachukulia. Kwa hiyo ndio matukio ambayo naamini yani kwa wanasimba ndio wanatufanya tunaitwa mashabiki bora wa CAF, mashabiki bora Afrika, ambao ni tuzo ambayo hatukupigiwa kura.
pengine leo unategemea kitu gani, lakini pia kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu katika siku hii ya Simba Day?
Kitu nachokisubiri kwa hamu kwanza ni yani tuseme ni sherehe, kutambuana. Mimi natoka Lushoto Tanga, sawa. Kuna mtu anatoka Bukoba, kuna mtu anatoka Mwanza, kuna mtu anatoka Babati. Tunapokutana hapa wana Simba siku zote tunakuwa ndugu. Kuna mtu anatoka Zambia, kuna mtu anatoka Malawi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwanza ni kikubwa. Leo ni siku ya kutambuana, sio siku ya kusema labda tunaenda kuangalia mechi yenye ushindani sana, hapana. Hii ni sehemu tu ya wanasimba kutambuana, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukijaza uwanja hata kwenye mechi za kawaida za mashindano, lakini hii ni mechi ambayo inatakiwa tuzidi kutambuana na kuzidi kujenga ile dhana yetu ile tunasema Simba nguvu moja. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia kwa siku ya leo, kwamba kuna ndugu yangu nilionana naye msimu uliopita, kaja na ndugu yake mwingine, na kuna ndugu yangu ambaye nimeonana naye msimu labda wa mashindano Januari aloisha ya kafu haya, kaja na ndugu mwingine. Kwa hiyo tunazidi kutambuana wana Simba ni timu ambayo inakuwa na mamilioni ya watu.
Kwa mara ya kwanza unaenda kushuhudia kikosi chako ambacho wachezaji waliomaliza msimu uliopita, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu dhidi ya Gor Mahia.
Ndio.
Pengine mchezaji gani ambaye una shauku naye kuweza kumuona katika zile dakika 90 za mchezo?
Kwanza wachezaji wote wa Simba. Kwa nini nasema hivyo? Wachezaji wote wa Simba kwangu ni bora. Kuna ambao wamebaki, afu kuna waliosajiliwa wapya. Wote ni bora. Natamani kuwaona wote. Yaani hata nisione wakicheza, kwenye utambulisho tu niwaone. Kwa mfano, kuna nyota wetu wapya kadhaa, Neo Maema, Rushine De Reuck, Jonathan Sowah, Simba mweupe yule. Alafu kuna nani yule, Alassane Kante yule anamuita Caicedo. Ile kiungo mvunja kuni ile. Umeona bwana?
Mali mpya hiyo.
Alafu kuna nani huyu Morris Abrahamu, kuna mwalimu huyu.
Morris Abraham.
Unajua kwa nini wachezaji wa ndani mara nyingi hawaongelewi sana? Kwa sababu hawashukagi Terminal 3.
Lakini ni watu sana, alafu kuna wakina Mligo hawa na nini. Kwa hiyo kuna golikipa akina Yakubu Sulemani, kuna Wilson Nangu, ni baadhi ya wachezaji ambao nitapenda kuona. Pia kuna Swaiba wangu, Swaiba. Swaiba wangu ambao mimi watu wengi wananiita AK yake, Joshua Mutale Budo. Mwanangu sana yule, yani yule moto aliokuwa anawasha Power Dynamo alikuja hapa kidogo tukaona Simba ni timu kubwa kama anaelemewa, yani kwamba mambo hayamuendei vizuri, lakini ile Joshua Power Dynamo ndo ambaye msimu huu watu watamuona.
Kwa hiyo tuseme Joshua anaenda kuzaliwa upya katika msimu mpya.
Yaani sio anaenda kuzaliwa upya, ashazaliwa upya. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi ni kwamba kwa jinsi mimi nilivyofuatilia usajili huu ni wa mahitaji ya mwalimu, na ndio ulotusukuma sasa. Unatuona wana Simba wote tumekusanyika Afrika, maana nikisema Tanzania nakuwa nakosea, Afrika nzima wana Simba wako hapa. Na hao waliofika hapa, kwa nini watu wamewahi hivi? Kwa sababu wana Simba ni mamilioni. Uwanja unaingia watu wangapi? 60,000. Maana yake hao waliokuja hapa ni baadhi tu wa wawakilishi. Sasa ndio maana unapopata katika kupata ile nafasi ya wawakilishi unatakiwa uwahi kwenye tukio. Kwa sababu kama tiketi zimewekwa mtandaoni tumezishambulia, siku ya tukio kwa nini tusubirie subirie? Tufike hapa, hii ni shughuli yetu. Wanasema hii ni shughuli yetu hii.
Siku mbili kabla ya tukio lenyewe mlimaliza ile sold out. Lakini pia upande wa pili mpaka sasa hivi ni siku mbili kabla bado hatujaona sold out. Unawaambia nini watani zako kwenye swala la mwitikio wa mashabiki kuisapoti timu zao?
Niwaambie tu kwamba unajua Simba ndo kwanza mwanzilishi wa haya mambo. Sawa. Simba ndo mwanzilishi wa haya mambo kuanzia 2008. Sawa, ndo Simba Day ya kwanza ambayo kama ulikuja Mwembe Yanga pale uliona wale wachezaji ambao walihusika kwenye ile Simba Day walicheza bonanza lao pale. Lakini baada ya ile tamasha watu walikuja na ngenga nyingi, ngendembwe za kuponda sijui na nini. Mwisho wa siku sasa hivi na watu tunaona wanafanya. Tukawa tunazunguka na kispika. Wewe unanijua, mimi niko kwenye kispika cha Mediali. Wanatusema tuna nini na vispika sijui na nini. Mwisho wa siku na wenyewe tunawaona. Tunawaambia hivi, wizi wa mawazo hautambuliki Lupango. Hautambuliki Lupango. Waongeze wajue ni wapi sisi tunapitia mpaka inafika mahali uwanja.
Kujifunza sio dhambi.
Kwa nini? Kiingilio chetu cha chini shilingi 7,000. Cha kwao cha chini shilingi ngapi? 5,000. Sisi tumemaliza kabla siku mbili. Wao 5,000 bado hawajamaliza. Na hapo ukikuta wakienda kujaza uwanja hiyo siku na hiyo fungulia dogi. Lakini kwa Simba sasa hivi nadhani hata hapa ukiangalia kuna watu wanahangaika kupata nini? Tiketi. Maana yake ni kwamba yeyote anayeingia humo ndani anaingia kwa tiketi yake halali. Hasa kuna kitu ambacho watu wanakosea. Kuna muda mnawazoesha watu kuingia uwanjani, shabiki hatakiwi abembelezwe na klabu.
Shabiki,
Klabu ndo, yani shabiki hatakiwi abembelezwe na timu. Shabiki ndo anatakiwa ibembeleze timu. Mimi hapa sawa, Simba hainihitaji, ila mimi ndo nahitaji Simba. Sawa. Kama nikiifanya kama Simba ndo inanihitaji, ndo yale sasa itafika mahali tunaanza kuleta yani zile sinema za Kihindi. Yani unafungulia mageti watu waingie bure, sawa, ili uonyeshe watu kwamba umefanyaje, umejaza.
kwani kuna timu ambayo inafanyaga hivyo?
Kwa nini mpaka sasa hivi tiketi hazijajaa? Mmezoea kuchinjiana supu, sijui kufanya vitu gani, sawa. Kwa hiyo watu wanaona vile vitu havijafanywa. Sasa sipendi sana kuwaongelea wao kwa sababu wao wana mipango yao na sisi tunafaa kwa mipango yetu. Na mara nyingi kwani Simba tuna wini kwenye mambo yetu? Huwa hatufanyi kwa ajili ya kumwangalia fulani. Tunafanya kwa ajili yetu. Sasa hao wao wanafanya kwa ajili ya Simba. Ndio maana wanafeli. Na wangekuwa watulivu wakajifunza, huenda wakapata njia nzuri. Na ndio maana nikasema wizi wa mawazo hautambuliki Lupango. Anakuambia ukishindwa kushindana naye basi ungana naye. Maana yake ukiungana naye atakupa ramani bwana, ili na wewe uweze kushinda japo hutanikuta, pitia 1 2 3. Naamini walivyo. Kwa nini tiketi hazijajaa? Sio kama hawana mashabiki, sio kama hawana watu, ila kuna watu wanavizia. Ile muda sasa jamani tunaenda kuaibika, Mkapa inaenda kuonekana nyeupe. Ndio ile sasa unaona watu wanapenyezwa, wanaenda kujaa uwanjani. Lakini kwa upande wa Simba, swala la kujaza uwanja, yani sisi wala viongozi hawapatagi shida. Na ndio maana sisi huwa ikitajwa swala la mechi mara nyingi, sawa, viongozi sisi ndo tunawapelekesha, jamani tuwekeni viingilio, tuwekeni utaratibu, kwa sababu sisi tumezoea kununua. Na timu yoyote duniani ili iendelee, lazima mashabiki wake wajitolee kununua vifaa. Nikupe mfano, Manchester United sasa hivi wana misimu karibia tangu 2011 mpaka leo hakuna cha maana. Lakini nenda kaangalia ile OT pale. Iwe ni mechi hata wacheza na Wycombe, wanacheza sijui na Portsmouth, wanacheza na Middlesbrough, utakuta ile Old Trafford iko hivi. Sasa ile Manchester Ndio hii Simba unavyoiona hii hapa sasa, kwamba
Kwa hiyo Manchester ndo Simba ya Bongo.
kipindi ambacho tunapata tuzo Africa Football League tulikuwa kwenye wakati gani? Tulikuwa kwenye wakati gani? Tulikuwa kwenye wakati ambao tunapitia vipindi vya mpira, tunasema vipindi vya mpito vya mpira, lakini angalia tangia pale mambo yetu ni kwa ndio maana unakuta matamasha kama haya viongozi wanaweka angalizo, jamani tiketi, jamani tiketi. Sasa kwa yoyote ambaye leo pia namuona akihangaika kuhusu tiketi hapa, simlaumu sana, lakini namwambia ajifunze. Simba mambo yetu hatuna ngoja ngoja. Yaani sisi jambo letu likiwekwa linatimia, na ndio maana hata jezi umeona jezi zimeshambuliwa.
Mwitikio kwanza, mwitikio wa jezi. Naona hapa takriban wote mmepiga uzi mweupe.
Umeona? Alafu kitu kingine sasa kwenye swala la jezi pia tumeheshimishwa.
Swala la jezi
Jayrutty ameamua kutufilisi. Sawa? Jayrutty umeamua kutufilisi, lakini umetutendea haki, anatufilisi kwa haki. Mimi nimeondoka na jezi tatu, shilingi 135,000, si ndio? Kwa nini? Nenda angalia hii jezi kwanza. Chapa Diadora kutoka Italia. Angalia jezi kwanza ilivyokaa. Yaani hamna mwana Simba ambaye unamuona amevaa jezi. Yaani anakosa kujiamini. Jezi inakupa kujiamini fulani hivi. Kwa hiyo mimi kwa Jayrutty kwanza amepiga pande refu, na hii ni dalili nzuri kwamba jezi imetoka nzuri. Ina maana hata msimu unaenda kuwa mzuri. Sababu ukiangalia mwalimu na yeye mipango yake anayokuambia, akwambia kutokana na mashabiki wa Simba wanavyojitoa kwa timu yao, tuna uhakika tunaenda kuwalipa. Yaani wanasema ile ya hela yote watoto wa Arusha wanasema. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wa Simba sisi tumetendewa haki. Ninachowakumbusha tu wenzangu hawa, niwaambie, sogeeni hapa niwaambie kitu kizuri. Wana Simba, tunapoingia uwanjani tusiende kutazama mpira. Tunapoingia uwanjani tusiingie kama wachambuzi. Tunapoingia uwanjani tusiingie kama nini makocha tuseme. Tuingie kama machizi soka. Mimi hapa na VIPB pale, nadhani wewe unanifahamu.
sehemu ya vurugu hiyo.
Mimi naangaliaga mpira marudio. Mimi si unaona naingia hapa. Hiyo game mimi siangalii.
Vibe mwanzo mwisho.
Naangalia marudio kwa sababu kazi yangu mimi ni ya kuanikiza. Ninapoanikiza pale, aha, amekuja mchezaji mpya huyu Deruk, lazima ajiamini. Amekuja Soa huyu, lazima ajiamini. Amekuja Maema, lazima ajiamini. Huyo Caicedo bala nini? Anaitwa nini? Kante, Alassane Kante, lazima ajiamini. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tusisubiri matukio. Oh, kapiga kazi kafunga goli tunakanga chipsi. Mwanzo mwisho tuwaonyeshe watu kwamba sisi ni machizi soka. Wale Waarabu tunatakiwa tuwapindue sasa hivi kwenye swala la kushangilia. Kwa sababu Simba sisi tuna mtaji wa watu na watu ndo wao nao waona. Kitokea jambo la timu yao haijalishi. Mimi naamini hapa wamba wengi hapa, mimi natoka Lushoto Tanga, kilomita takribani 378. Hawa hapa naamini kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali.
Mimi natoka na Chingwea mkoa.
Na Chingwea.
Natoka na Chingwea.
Anatoka na Chingwea huyu.
Njombe.
Umeona huyu Dodoma huyu.
Njombe.
Njombe, Mwamba, Mbagala.
Njombe, Njombe, Njombe. Mimi natoka Mbagala.
Haya, umeona kuna mikoa mingapi hapa?
Mkoa mingi.
Kuna tuko wangapi hapa? Kuna mikoa minne. Mimi natoka Tanga, wewe unatoka na Chingwea, huyu Njombe, huyu anatoka Dar es Salaam.
Chingwea.
Mikoa minne.
Tumalize na hili ndugu yangu Kikuji.
Naam.
Semaji la upande wa pili, upande wa watani zenu wa jadi.
Umeona lakini?
Kichwa kipo. Yeye anasemaje? Tiketi zenu za sold out, sold out ni ya kilanguzi.
Kilanguzi ya shilingi 7,000. Yaani yeye anaumia sisi kuambia tutoe shilingi 7,000.
Yeye anaamini kwamba kuna watu ambao wamezinunua zile tiketi kwa pamoja ili waje walangue mashabiki wa Simba.
Yaani si wamenunua lakini watu. Yaani shida ni biashara si imeenda. Yeye ambaye za kwake hazijalanguliwa, kwa nini hazijaenda kihalali?
Yeye anasema anauza kwa halali.
Sasa yeye umwambie hivi, tunamkaribisha kwa Mkapa. Akija mimi namlipia tiketi ya VIPB. Niko radhi mimi nikae nje, yeye aingie ndani afu akashuhudie umati pale nyeupe, nyekundu, blue.
Wewe unamaanisha kwamba alikaa aje kujifunza mambo mengi kwenye Simba Day.
Hicho tu, sio shida. Yaani kujifunza kwa nini kuna ubaya gani? Si unajifunza ili ujue. Yeye aje tu kujifunza kwa sababu mara nyingi unajua sisi tunasema vitendo dhidi ya maneno. Wao wakileta bla bla, sisi tunafanya kweli. Na ndio maana hata hii kauli mbiu ambayo nimeandika hapa, hujaniuliza bado, lakini ngoja niwe wa kwanza kuisema. Kichwa kipo. Tunasema ukitisha mimi napiga. Yaani ukitisha mimi napiga. Wao wamesema wanataka kichwa. Tunawaambia kichwa kipo. Wao watachagua wenyewe kwamba nataka kichwa cha aina gani. Sasa ila tu atuambie mapema ili tusipotezeane muda bwana kwenye masuala ya kichwa. Tujue anataka kichwa gani.
Kichwa cha habari, kichwa cha treni, kichwa cha semi. Wajue wanataka kichwa gani ili tujue. Lakini tuambie tu kichwa
Bwana Kikuji, tusimalize utamu. Baadaye baada ya kuwashuhudia sasa nyota wako akina Jonathan Sowah, akina Alassane Kante, ndo tutapiga sasa maneno mengi ya kiuchambuzi.
Na nimalize hapo. Unajua hapo kwanza hiyo game ya leo watu wasije wakachukulia mteremko kwa sababu tumechukua timu kutoka Kenya. Sawa? Kenya na Tanzania sasa hivi umeona uhasimu wao kwenye masuala, yani hiyo ni zaidi ya dabi hiyo. Kwa hiyo hiyo hapo ndo mechi ambayo inaenda kuonyesha sasa wachezaji wetu. Nakumbuka pia wa Gor Mahia walishawahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho wa Gor Mahia
Sio kinyonge ala Gor Mahia.
sana, na pia ina wachezaji wamefanya vizuri kwenye chani hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia ni burudani. Wenzetu wameenda kuchukua tena timu ya mchezaji wao waliompeleka kule Bandari, wakaona tumeenda Kenya na wakaona wakadondokea pale. Lakini mimi ningeona ni wajanja sana, wangewachukua wale mabingwa watetezi Polisi. Bandari ya kina Faruku Shikalo.
Nyinyi mnacheza na mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini Kenya.
Sasa Polisi ndio ilikuwa mpango wetu, lakini Polisi naye ana ratiba. Si unajua na yeye anashiriki klabu bingwa, ana ratiba zake. Tumemchukua wa pili na yeye anashiriki shirikisho. Sio mkubwa, muulize yeye amemchukua nafasi ya ngapi? Wamechukua nafasi ya ngapi? Wamechukua mtu wao ambao ni yale yale kwamba njoo tucheze nitakuhudumia 1 2 3, alafu mambo mengine wewe niachie. Ila sisi hatuna shida nao. Mara nyingi mimi sipendi sana kuwaongelea watu ambao mara nyingi wao nyeusi wanasema ni nyeupe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hapa kwa Mkapa leo Afrika na dunia nzima itaona mashabiki bora wa Afrika ambao ni wanasimba, mashabiki bora ambao hawajali nini kimewatokea kwenye misimu kadhaa, hawajali kipindi gani wanapitia. Ni mashabiki ambao muda wote wako na timu yao.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.